Na story nimesikia kubwa wewe jana usiku. Nasikia story nzito sana jana usiku. Nasikia viongozi wamemshambulia Bwana Sanda. Wamemshambulia sana Bwana Sanda. Ambia Bwana Sanda, wewe sisi tumeshachoka kutukanwa kila siku mitaani. Tunachekwa, tunadhalilishwa, tunatolea vitu havina quality.
Hawapendezwi nazo.
Na ndio maana unajua hata uzinduzi wamemsusia, ameenda kuzindua dukani kwake.
Lakini walikuwepo pale wengine.
Ndio nakwambia wamemsusia. Sasa ndio aibu tu wamemsusia. Na hata vijana wao wale wameambiwa kabisa, bwana nyinyi fanyeni promotion tu mechi yetu ya Mwanza, jezi msizungumzie tena, ni aibu. Huwezi kupromote kitu hiko. Kwa dai Sasa mimi si mtu wa ndani shehe.
Umezipata wapi hizo? Mtu wa ndani Yanga lakini sio kule.
Na watu wangu kule. Na watu wangu kule nawapata. Jana usiku Sheikh amemwambia, fuatilia wewe kama utaona promotion ya jezi inaendelea. Dakika 15 ndugu yangu. Yaani 15 umerusha taulo.
Tayari.
Yaani wewe umerusha taulo. Sikia jana ndugu yangu Ahmed anasema sisi hatufanyi mashindano ya urembo. Sisi tushazindua tushamaliza.
Yaani yeye anachodai ni kwamba wao kazi yao ni kuuza na mauzo wameenda vizuri.
Amerusha taulo kaka. Taulo hilo dakika 15. Ta amekubali bwana Yanga. Mimi niwaambie kitu ndugu zangu. Jezi zinaumiza kichwa ku design concept yake. Kwa mfano sisi concept ya jezi hii season hii ni flashback ya kutukumbusha mara ya kwanza Yanga ilivyokuwa inacheza michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika, zamani ikiitwa Klabu Bingwa Afrika. Jezi hii ni special dedication